Ndugu zangu, bado mimi niko katika msimamo wangu ule ule. Bado nahitaji vijana tujitambue, vijana tujitafakari, tuweze kujua tulitoka wapi, tuko wapi na tunapaswa kwenda wapi. Tunamwona kuna mtu mmoja ametamba sana ambaye anaendelea kuitwa Singomaza, Singomaza, na anawekwa katika kundi la watu wasiofaa. Lakini vipi huyu kijana ambaye amemsababisha huyu mwenzie kuwa singomaza, na baada ya kuwa singomaza akashampa watoto hao wawili, na usingomaza yeye anahangaika na watoto hao wawili. Huyu baba hata hajui watoto wamekula nini leo wala juzi walivaa nini, hata wakiumwa hajui wameumwa vipi. Lakini unaweza ukasikia tu mtaani na ukimuuliza vijana wengi, ukiwauliza hivi wewe una watoto, utasikia nao wawili, wako wapi? Yaani kwanza anakosa majibu ya kukupa watoto wako wapi, kwa sababu hajui yule mama sasa hivi anaishi maisha gani, anaishi wapi, na wala watoto wake wanaso. Sasa ukimuuliza swali gumu zaidi, muulize mwanao wa kwanza yuko darasa ngapi, au ana viwango gani vya elimu, hali ya kiafya iko, hajui chochote. Vipi ambaye mnamuita singomaza anapambana na watoto wake? Haijalishi amefanya baya, amefanya zuri, lakini anachopambania yeye ni watoto wake wale. Alafu kuna mtu alimpa watoto hao wawili, amesababisha watoto wawili waje duniani. Hana time na hao watoto, na wala hajui watoto wamekula nini, wala hajui watoto wako wapi. Kazi yake tu kudandia wanawake wengine. Na walio wengi ambao wamesababisha wanawake hawa kupata watoto afu wakawatelekeza, ndio wepesi sana kwenda kutongoza wanawake ambao nao wana watoto wengine. Yaani yeye kawaacha watoto wake afu anaenda kuhudumia watoto wa watu wengine. Na huko akiona mzigo tena umelemewa anakimbia. Yaani mtu wa kukimbia kimbia. Kwa nini tunaonyeshea watoto wa kike tu kwamba wao ndio wenye makosa, wenye makosa? Mimi hili swala huwaga linaniumiza sana kichwa. Naona nakutana na vijana wengi sana. Ukiuliza taarifa zao za kifamilia, hawana taarifa zilizonyooka kifamilia. Hivi unajua kuna mtu ana mtoto hata hajui mtoto wake ana umri gani. Hajui sura ya mtoto wake, lakini anasema na mtoto. Yaani una mtoto vipi yani? Aisee, ni wakati wa kujitafakari. Hebu acheni kunyosha upande mmoja kidole. Wanasema hivi, ukimnyoshia mwenzako kidole kimoja hivi na kuangalia vitatu. Kwa pengine unaweza ukashangaa unamshambulia mtu mmoja, lakini kumbe unajishambulia wewe mwenyewe. Tuliangalie sana hili, halijakaa vizuri. Tunayo sababu ya kujirekebisha.